Mdau wangu, nakuja na kisu kipya kabisa hiki hapa hiki. Hiki kisu kipo Mbezi Makabe, Manispaa ya Ubungo, Dar es Salaam. Ni nyumba mpya kabisa hapa kifahari, ipo Ushuani kabisa. Bei yake ni poa kabisa. Na ndo majirani kama tunavyoona, nyumba iko mtaa mzuri sana, mtaa wa Ushuani. Bei yake ni milioni 90 tu, mzigo mpya kabisa hapa, una kila kitu ndani kama tunavyoona mazingira yake ya nje jinsi yalivyo. Ni nyumba safi kabisa. Bei yake ni milioni 90. Nyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining na jiko na store na public toilet. Pia pembeni pana chumba sebule, chumba sebule mara mbili. Tunaingia ndani kwa ajili ya kuangalia mazingira jinsi yalivyo ndani. Mtaa safi kabisa, Mbezi Makabe, Manispaa ya Ubungo, Dar es Salaam. Tunaingia ndani kuangalia mazingira jinsi yalivyo. Huu ndio mtaa tunavyoona, Ushuani kabisa. Yes. Humo ndani kama tunavyoona mazingira jinsi yalivyo. Hii ndio ndani ya fence. Nyumba safi kabisa kama tunavyoiona. Nyumba yetu ndio hapa. Hilo tanki la maji kama tunavyoona. Nyumba safi kabisa, nyumba ya kifahari, nyumba ya kibosi kabisa kama tunavyoona. Bei yake ni milioni 90 tu. Nyumba ya kifahari kabisa hiyo hapo. Ngoja tujipitie, tujiangalie vizuri kabisa nyumba yetu. Yes, na hii ndio chumba pembeni kabisa, nyumba pembeni hapa hii. Baada ya nyumba kubwa, hii ni nyumba ndogo ambayo ya chini ya chumba sebule na jiko na juu chumba sebule na jiko. Bei yake ni milioni 90 tu. Nyumba safi kabisa, iko mtaa safi kabisa. Kama tunavyoona mazingira jinsi yalivyo hapa. Nyumba iko Ushuani kabisa na bei yake ni poa poa kabisa bei yake. Haya ndo mazingira yake ya ndani. Nyumba iko safi kabisa. Ipo Mbezi Makabe, mtaa Ushuani kabisa, Manispaa ya Ubungo, Dar es Salaam. Nyumba ndio hapa hii. Tunaingia ndani kuangalia mazingira jinsi yalivyo. Yes, hii ni sitting room tunavyoona. Sitting room safi kabisa hii hapa hii. Sitting room ya kibabe. Na hii hapa ndo dining. Dining yake ndio hii hapa hii. Dining safi kabisa. Ni nyumba safi kabisa hii hapa. Nyumba iko vizuri sana na bei yake ni poa kabisa. Tunaenda huu ni ukodo ya kuingia ndani kwenye vyumba. Na ili hapa ni jiko. Jiko safi kabisa ili hapa. Na hii ndio store yake. Nyumba safi kabisa kama tunavyoona mazingira jinsi yalivyo. Tunaenda katika vyumba. Hiki hapa ndio chumba cha kwanza kama tunavyokiona, safi kabisa. Hii ni public toilet. Public toilet ya kibosi kabisa. Public safi kabisa kama tunavyoiona mazingira jinsi yalivyo. Na hiki hapa ndio chumba cha pili ambacho kina master. Chumba safi kabisa. Na hiki ni chumba cha kusomea. Hii study room ya kusomea. Na hiki ni chumba cha tatu single. Ni nyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining na jiko, store, public toilet, na chumba cha kusomea. Nyumba safi kabisa. Tunaitoka nje kuangalia mazingira jinsi yalivyo nje. Yes, haya ndo mazingira nje. Nyumba yetu ni mpya kabisa. Haya ndo mazingira yetu ya nje kama tunavyoona. Ni nyumba safi kabisa. Nyumba safi kabisa. Ipo mtaa mzuri, mtaa Ushuani. Nyumba safi kabisa hii hapa. Bei yake ni poa kabisa. Bei yake ni poa kabisa. Yes, mdau. Huu ni upande wa jikoni. Mtaa jikoni. Tumetoka katika tenki safi kabisa ile. Tunakuja mtaa jikoni hapa huu. Hii nyumba ni mpya, yenye vyumba vitatu vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, store na public toilet. Ni nyumba mpya kabisa kama tunavyoiona. Nyumba safi kabisa. Mazingira yake kama tunavyoyaona. Na pembeni ina jiko la nje safi kabisa kama tunavyoona jiko lake ndipo tunalofuata. Jiko lake hili hapa. Nyumba na security hiyo. Nyumba safi kabisa. Na pembeni ina gorofa kama tunavyoona ile pale ile. Nyumba yake safi kabisa. Mazingira yako vizuri kabisa. Nyumba kubwa na vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, dining, jiko, store, toilet na chumba cha kusomea, na pembeni kuna double decker kama tunavyoona ya gorofa hii hapa safi kabisa. Changamkia fursa mda wangu hii hapa. Nyumba ipo Mbezi Makabe, Manispaa ya Ubungo, Dar es Salaam. Nyumba bei yake ni milioni 90 tu. Piga simu kwa wakati uje kujipatia nyumba yetu hii hapa. Wote mnakaribishwa.